Moja ya kitu ambacho nimekuwa naulizwa mara kwa mara ni kuhusiana na background yangu hii hapa, na wengi wananisifia kwamba bwana, unaonekana msomi sana, umeweka mavitabu yamepanga vizuri kabisa. Sasa huwa nawashangaza napoambia kwamba unajua kama hii ni fake, wanashindwa how can it be fake? Sasa nataka niwaelezeni hii background inakuwaje na unaipataje. Unaona? Sasa kwa sababu watu wengi wamekuwa wanafanya either wanafanya vipindi au wamekuwa wanahudhuria mafunzo mbalimbali kwenye mitandao. Unaweza ukahudhuria katika webinar mbalimbali au kama ni presenter mmojawapo ambapo unatakiwa uwashe video yako watu waweze kukuona. Sasa background yako moja inatumika kukudefine wewe unakuwaje, mtu mwingine, lakini ni kwamba unapokuwa na background nzuri ina uwezo, inaongeza credibility yako kwa namna moja au nyingine katika mazingira hayo hapo, lakini vile vile inaonyesha quality ya video yako nini na vitu vya namna ile pale, hata mtu anaweza ka pay attention unachokiongea kutokana na background yako. Sasa kutokana na kitu kama cha namna hiyo hapo, kuna baadhi ya design zimeandaliwa siku hizi zinauzwa mitandaoni ambapo mmezinunua. Kwa hii background kama nilivyozungumza ni fake. Hii hapa ni karatasi maalum, tofauti na karatasi la kawaida. Ukichukua karatasi la kawaida ukiliweka hapa haliwezi kuwa hivi. Kwa kuna watu ambao wameandaa 3D nyingi tofauti tofauti ambazo wanazitumia kama background. Kwa hizi background wanazitumia kama studio, lakini vile vile watu wanatumia kama kwa niaba ya kutengeneza YouTube videos, kwa sababu wengi tunaposhoot video za YouTube unashoot kwako peke yako. Kwa hiyo inabidi ubadilishe background, uone background nzuri. Kwa sababu nikitoa hapa ikawa ni plain, ni ukuta tu mweupe au ukuta rangi ya njano au ya blue au nyeusi, video inakuwa haina nzuri. Kwa hiyo inabidi uweke vitu mbalimbali uoneshe ambavyo vimekaa katika good arrangement. Sasa ni ngumu sana mtu kuona vitabu ambavyo umevipanga katika size, rangi na kama hivi, ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa kutokana na kitu kama cha namna hiyo hapo, kwa hii hapa ni 3D. Ngoja nisogeze hivi uweze kuona. Hii hapa ni 3D, ni karatasi ambalo limeandaliwa, wewe ukiwa unaangalia upande wako huko linakudeceive, linakudanganya kwamba hivi hapa ni vitabu kama vitabu. Kwa mimi zinachokifanya katika kila kona ya hii hapa natumia tu vipini vidogo kama hiki hapa. Ni kipini kidogo tu nachomeka kwenye ukuta kinanata pale. Kwa sina haja ya kuweka misumari makubwa au kuweza kuweka mambao madude gani, sitaki kusumbuka kitu cha mle pale. Kwa natumia vipini vidogo kama hivi hapa. Sasa hizi za namna hii hapa zinauzwa nyingi ni dola 15 mpaka dola 20 ukienda Amazon. Kwa hizo unaweza ukazipata katika mazingira hayo hapo. Sasa nimekuwa nazo kadhaa. Kipindi cha Christmas mnakumbuka nilikuwa na background ya Christmas. Watu wengine, umepamba vizuri sana Christmas, lakini hawajui kwamba ilikuwa ni fake. Unaona? Kwa nataka nikuoneshe baadhi ya background. Nimenunua background nyingine itafika siku ya Jumatano ambayo nataka niwaonesheni, itafika siku ya Alhamisi. Nataka niwaonesheni itakavyokuwa na wewe unaweza kaitumia katika namna gani na unawezaje kuweza kutengeneza videos nzuri kwa kufanya kutumia matumizi madogo madogo ya vitu. Sasa nakuja kusogeza kamera yangu kwenye kompyuta hapa. Sasa kama unavyoona hapa, ngoja ni zoom hapa uweze kuona ninachokizungumza. Hii hapa ni moja kati ya background ambayo nimeinunua sasa hivi. Kwa hii background unavyoiona, mtu wanaweka kama vile unakuwa kama vile ofisini. Kwa wewe unavyokuwa umekaa hapa, hichi kitu kinakuwa kiko vile vile, ni kama ni picha namna ile pale. Wewe unakuwa umeweka kitu chako kama hapa, au unaweza kuweka kitu kingine, mtu akiwa anakuona upande wa pili inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hapa muonesha baadhi ya picha zinavyokuwa. Huyu mtu alichokifanya ameweka, huu ni ukuta, ameweka kile kidude hicho karatasi huko, alafu akaweka kama kitanda hapa. Kwa mtu akiwa anaongea na wewe huku, unajua jamaa kitanda chake amepanga vizuri, ameweka, hii ni kochi yake, kochi halisi ameiweka. Kwa kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya. Huyu mtu ameweka kama anacheza video game, kama anaweza kana na rafiki zake, anaonyesha kitu kama cha namna ile pale, unaweza kusema kitu kama cha namna ile pale. Najua kuna watu wengine wanataka kutumia social media kama ni sehemu ya kufake maisha. It's up to you. Kama unapenda kuwepo on live, uonekane una background nzuri, nunua namna hii hapo kwenye YouTube live, ukiwa na background namna ile pale, mtu anakuona, huyu jamaa amejipanga vizuri katika mazingira namna ile pale, kumbe ni background ambayo sio halisi. Unaona kama huyu hapa ametumia the same background, lakini yuko kama vile ofisini katika mazingira namna ile pale. Ngoja nikuoneshe baadhi ya nyinginezo. Hii hapa nyingineyo. Unaona? Hii hapa mtu anaona kabisa paka kama moto unawaka katika mazingira namna ile pale. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha, ziko za aina nyingi. Unaona?
Kwa hiyo unachokifanya, mimi sinunui mapini ya namna ile, unatumia tu tupini tudogo kwa niaba ya kuziweka. Kwa hiyo ziko design nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kana design kama namna ile pale, mtu kwa anafanya video anajua uko hapa ni ndani kwako, kule ndio nje. Kumbe sasa au jamaa kwake ni pazuri, background yake ni nzuri, kumbe hakuna, ni background ambayo ni fake. Unaona kama mtu namna ile pale. Kwa hiyo unapokuwa na meeting online, mtu akikuona anasema ah, huyu mtu amejipanga na nini, ana sehemu nzuri. Kwa hiyo ni usiku, iwe ni mchana, unaweza kutengeneza video zako katika mazingira ya namna ile pale. Kwa hiyo hata video za naamini picha zote zile unaweza kupigia hapa, unaweza kurekodia video katika mazingira ambayo yanakuwepo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukafanya, mtu akashangaa inakuwaje kuwaje. Kwa hizo zote ni baadhi ya background. Unaona background zinavyokuwa. Lakini ukija kununua ndio hiyo hapo, kama unaweka mataa yako, kamera yako hiyo hapo, wewe ukiweka kiti chako mtu anakuona kama katika mazingira hayo hapo, lakini kumbe wewe haupo hapo. Yaani hauko katika ile eneo, ni hiyo tu background ambayo umeitengeneza, yaani umeinunua. Ukitaka, kuna watu wengine utaka bwana wewe unakuwa live, mtu akiangalia nyumba anajua nyumbani kwako ni pazuri kiasi hicho hapo, na yenyewe ni nzuri na hiyo hapo. Unaona kitu kama cha namna hiyo. Kwa mimi kwa unaweza kitu cha background za namna hiyo hapo. Kwa ziko background nyingi ambazo unaweza kuzifanya na mtu kwa unakuwa umeweka namna hiyo hapo, ukiweka kitu kwa umesimama, ukiwa umekaa, mtu anaona kuanzia tu background ya nyuma ambayo ni picha inakuwa kama hivyo. Kwa hizo zote ni background. Dola 15, nyingi zilikuwa zikienda sana, bei ya juu ni dola 20. Kwa unaweza kuwa na background za kila aina. Unaona? Kwa ni 3D, mtu anakuwa deceived, hawezi kujua kama ni kweli au ni uongo. Mtu anajua kwamba huyu jamaa kweli hapa ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo ukiwa umesimama hapa, wewe unaongea, mtu anajua kwamba hapa ndio unapokaa. Lakini ni kwamba unakuwa umeweka kitu ambacho kinakuwa ni kizuri, mtu anashindwa kujua kwamba ni kweli wewe umefanya katika. Kwa ziko design nyingi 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 sana. Hii hapa ya vitabu ziko, wewe unakuta hapa kuna design nyingi sana ambazo unaweza ukachagua na unaweza ukanunua. Ukitaka za kupika, ukitaka kufanya za namna gani, design hii ambayo naitumia mimi background yangu ndio hii hapa. Kama umeona background ninayotumia mimi ni hii hapa. Ndio hiyo hapo hapo iko nyuma yangu kama ninavyozungumza. Kwa hizi ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvinunua na ukaweza kuvitumia wewe katika mazingira ya kuweza kuhakikisha kwamba unaweza kuwa na mafanikio. Kama hiyo background yangu ambayo naizungumzia ambayo ni hiyo hapo, ni hii hapa background yenyewe. Kwa hiyo unaona kwamba hii hapa ni karatasi tu. Unaona? Nikiamua kubadilisha naweka nyingine, naweza nikatoa hii hapa nikaweka nyingine katika mazingira namna hiyo hapo. Kwa hiyo nataka kushauri tu kwamba kama unataka hivyo vitu unaweza ukanunua online. Amazon wanatuma ndani ya Marekani, nje ya Marekani, popote pale. Kwa hiyo ninachokifanya katika video ya link hii hapo, kama ukiiona video hii kwenye YouTube channel yangu ambao ni youtube.com/EBM Swahili, kwa video za Kiswahili kutakuwa kuna hizi links za hizi za Amazon za kila product inayozungumzia iko pale, unaenda kuinunua. Kwa hiyo unafahamu kwamba Mastercard yako au Visa card ulionayo, nchi iliyoko, kama kwa Tanzania, uko Kenya, uko wapi, unaweza ukanunua hizi product na wakakutumia kama kawaida. Ni dola 15 mpaka dola 20, inategemeana na size. Hii size ni futi 7 kwenda kule, afu futi 5 kushuka chini. Ukitaka kubwa zaidi ni wewe tu hapo unachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo nataka kushare tu hizo information na wewe ndugu mdau, ambapo unaweza ukatumia kama fursa hii kuweza kuona kwamba ni kitu cha muhimu sana kwako kama unataka kufanikiwa na wewe kutumia hii hapa. Kwa mimi sasa hivi nikiamua kusafiri sehemu yote ile pale, na safiri tuna hiki hapa, naweka kwenye kabegi kadogo, naenda nayo. Unaifunga inakuwa kama karatasi tu. Naenda nayo sehemu yote pale, nikienda nchi yote ile pale hotelini, nafunga hii hapa, nitaanza video zangu kama ninavyotaka bila kupata usumbufu wote ule pale. Nashukuru sana ndugu wadau, naomba niishie hapa. Asanteni sana. Kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yangu na kushare video hizi na watu wengineo.